Wanabunge hamjambo. Mimi leo nafikiri nitakuwa mchache ama sitaongea sana. Kwanza nachukua fursa hii kuwashukuru ndugu zangu wa Changamwe Bunge kwa kukaa na mimi siku ya leo ambayo ni siku yangu ya kuzaliwa, na pia vile vile kuniombea dua zenu katika siku yangu hii ya kuzaliwa. Leo nilikuwa nimesema sitaongea lolote, nije nikae kama mwanabunge wa kawaida, nisikize mada zile nzuri nzuri ambazo huwa zinaendelea hapa. Na kesho tumeambiwa tuko na kaharambe, pia nimejulishwa hapa, nikasema basi kesho tutakuwa pamoja hapa, tushirikiane pamoja, maana lengo na madhumuni ya bunge letu hili ni sisi kuenuana, si ndivyo? Tumesema tunataka safari hii tupate mabadiliko, si mabadiliko ya kula kabro, ila ni mabadiliko ya pesa ingie mfukoni. Ndio maana hapa katika bunge hili mimi nikisimama hapa, najua wako wale ambao sasa hivi wanaingiza pesa kwa familia zao, japo iwe ni kibarua cha wiki, lakini amepata kazi ile kupitia kwa Mheshimiwa Fadhili Mwalimu Makarani. Wako wale ambao tumeweza kuwapatia uniform za watoto wao. Mengine mengi mazuri yamezungumzwa hapa. Ndugu yangu spika ameongea, na mimi nakaba leo nitaongea hapo kesho panapo majaliwa, sawa sawa. Lakini naomba kile nitaomba, ninaomba tuwe na umoja. Umoja wetu sisi kama wana bunge la Changamwe na kama watu wa Changamwe kwa ujumla. Maana ikiwa sisi hatutakuwa na umoja, maadui watakuja hapa na wataweza kutugawanya. Na vile vile mimi nashukuru sana Van Media TV na hizi TV nyingine zote ambazo ziko ndani ya bunge letu. Hizi zimekuja kutokana na ule umoja ambao sisi tumeonyesha. Bunge letu sasa hivi linajulikana mbali sana. Bunge letu sasa hivi linaangaliwa mbali. Na hawa vijana wako hapa pamoja na hizi TV station zao zimekuja kutokamana na ule msukumo ambao hata mimi Fadhili nashukuru kuwa na mimi pia nipo, ndio maana hawa vijana pia wako hapa, si ndivyo? So mimi nawaomba ndugu zangu, tushikane pamoja, tuhakikishe safari hii tumeleta mabadiliko ndani ya Changamwe. Kwa hayo mengi mimi nasema Mwenyezi Mungu atubariki na tuzidi kushirikiana, maana ushirikiano wetu ndio utakaoleta matunda hapa kwetu. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante.